Una watoto sita. Unaona wanatosha? Piga makofi kwa bibi na babu. Asante sana. Sasa swali lingine la malezi. Ukiangalia ulivyokuwa unawalea watoto wako, sasa hivi unawaona watoto wako wanalea watoto wao. Je, kuna hali yoyote ya kujuta ulivyowalea au kuna hali yoyote ya kuwaona hawa hawawalei jinsi inavyotakiwa katika maisha yao? Naelewa swali. Yoyote anaweza kujibu.
Mtu kama mimi sikuambiwa na baba fanya hili au usifanye hili. Nilikaa naye mpaka nikakua na nilijifunza mimi mwenyewe, lakini yeye anifundisha. Mimi nilipopata watoto nimejaribu kuwatunza kiasi na kuelekeza kiasi. Nina watoto 6, lakini naona wanavyokosea, lakini kosa lilikuwa ni la kwangu. Kwa hiyo ningejifunza kwa baba vizuri na mama vizuri, ningewalea watoto wangu vizuri. Najuta kwa hilo, lakini hata hivyo watoto wangu wamesoma kuliko mimi wote 6, na bado wameenda mpaka vyuo vikuu, na bado nawatunza na natamani kutunza na wajukuu zangu, maana hata sasa nawapeleka shule wanasoma, na wakija bwana nataka kuongea nao, lakini mara nyingine wanakuwa wako busy, lakini hayo ni maisha.
Amen. Mama, unasemaje katika hiyo?
Mimi namshukuru Mungu amenipa watoto 6 na wote wanaendelea vizuri.
Amen.
Ni Mungu tu.
Amen. Babu ameongea kitu ambacho mimi kimenigusa, kwamba kwa sababu hakujifunza kwa baba yake alivyokuwa anawalea watoto wake, hakujua namna ya kuwalea. Sasa hivi anajuta, anaona kuna namna angejifunza kwa baba yake angeweza kujua namna ya kulea. Sasa babu, unatusaidiaje ili tusifike kwenye hali kama hiyo? Labda hatujajifunza na sisi kwa baba yetu, tujifunze kwa nani sasa na tuko hapa mjini?
Shida ni moja. Kwanza, watoto wanapozaliwa wanakuwa mambo ya smartphone hizi, wanaenda kwenye baby care, wanaenda kwenye nursery, wanaenda primary boarding, wanaenda sekondari zote boarding, wanaenda high schools nazo ni boarding, wanakaa huko huko. Kwa kuanzia miaka 2 au 3 mpaka miaka 21 hayuko pamoja na mimi, anakuja tu kwa ajili ya ada na chakula, hamna chochote. Kwa hiyo kuna shida hapo ya kuwalea, lakini ningeshauri kama ingewezekana, moja, wahakikishe wanakaa na watoto wao, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto wako na kadiri anavyokuwa ndivyo atakavyomrithisha baraka. Lakini sasa hivi tunalea watoto randomly na wanakuwa ovyo ovyo tu, wanaangalia picha za ovyo tu, na wanapokuja nyumbani hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo tunazaa kizazi ambacho hakijui kufanya kazi, hakina maadili mema na hawana kazi za kufanya, na serikali kazini hakuna, wanakuja kuwa watoto wa street au jobless wherever they are. Kwa hiyo tunazaa kitu kigumu, lakini kama tungeomba kwa Mungu na tufanye vizuri na tukae na watoto wetu wanapokuja, na niwashauri kwamba wanapowapeleka watoto mashuleni, hakikisha wanaporudi wakae na kuwatunza. Lakini hata hivyo, wanaume walioko mahali hapa, unapomlea mtoto wako, mpe fedha mwenyewe, mpe nauli mwenyewe, mpe ada mwenyewe. Lakini ukimpa mke wako kama huyu, atasema alipewa na mama yao, kumbe baba alitoa. Kwa hiyo ni vizuri kukaa vizuri.
Mama, unataka kuongezea kitu hapo au baba amemaliza yote? Sawa, asante sana. Kuna vitu ambavyo tunajifunza kweli, sio kweli? Wanaume, hata pamoja na smartphone pamoja na nini, sehemu ya baba ni sehemu ya baba, sehemu ya mama ni sehemu ya mama. Mama, ulipokuwa unaongea na watoto wako, una mabinti wangapi?
Mabinti watatu, vijana wa kiume watatu. Ulipokuwa na mabinti wako, je, sasa hivi unatamani ungeweza kuongea kwa ubora mambo fulani fulani, au unashukuru kwamba uliweza kufunguka kwenye mambo fulani fulani kwa mabinti zako wewe kama mama?
Na mimi kama mama, najua mama mara nyingi tunaangalia hasa mtoto ajishughulishe, afanye shughuli kwa mikono, hata anapoenda mahali basi asiwe legelege, apike ugali ulioiva, afue nguo vizuri, hata kama
Hapo hapo kwenye ugali ulioiva hapo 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 hapo
alafu yani kuwa mtafutaji, kupewa hela ni kitu kigumu sana. Au na shughuli. Najua hela ya kuomba ni maana nikasema ile 200,000 haisemwi.
asiwe golikipa.
Ili anapokuwa hajapewa naye anaka kitu, akija huyo mume wake akute hata mezani kumekaa vizuri,
Sasa akipata hela nyingi kuliko mume wake, si atamfunika au inakuwaje?
tena mtunze vizuri.
Ndio anacheza. Baba, unasemaje hilo swala?
Kuhusu watoto wote au wa kiume wa kwako?
Wa kiume. Ngoja niulize swali ambalo nyie wenyewe mtajibu kwa undani kuhusiana na masuala ya mahusiano, masuala ya uchumba, masuala ya maisha, kabla hata watoto wajaingia kwenye uchumba. Mmewahi kuongea nao kinagaubaga, kiwaziwazi, mtoto wa
Baada ya kukua, kuomba Mungu, usiangalie kwa macho, wakae watulie, maana msichana akishakuwa kuwa, wanaojaribu jaribu uchumba ni wengi kwa kweli. Sidhani kama mtu ata
Unaposema wanajaribu jaribu uchumba unamaanisha nini? Unatuchanganya.
kama hapa leo ameimbaimba, kila mtu anaangalia hapa kwaya.
Waache.
Kwa hiyo kutulia.
Kumbe watu wako kwenye show unakuta kwamba mwanangu kumbe anauza.
Hapana. Kwa kawaida kijana wa kiume anapofikia umri wa kuoa au binti anayefikia umri wa kuolewa anakuwa kwenye mahangaiko fulani. Asipotulia anakosea. Inakuwa sio chaguo lake kwa kuwa hajatulia. Hata muombe Mungu vizuri anaweza akakosea.
Sasa unamkuta huyu dada huko mjini tunamuita Piskali, sijui nyewe ulikuwa mnamuita. Okay. Unamkuta huyu dada yani pale kanisani ndo anawaka hivi. Akija Moses anamfikiria, akija John kama majina anataja mtu potezea, sawa. Akija John anamfikiria. Huyu dada unamshaurije kwamba wamemfuata vijana kama watatu au wanne wanavutiwa naye, kinia njema tu, unamshaurije
Aombe Mungu, yaani kwanza ni Mungu asikie moyoni.
kwamba Moses
Moses au Ibrahimu asiangalie ana nini,
au Ibrahim? Bwana Ibrahim umefikiwa, Ibrahim wapi? Sasa
yaani asiangalie kwa macho ana kagari au huyu kaelimu fulani anaweza akafeli, lakini moyoni Mungu husema kama tulikuwa tunaona.
hapo unasema siangalie kagari umetusaidia, maana wengi hatuna huko ndani. Nani ana swali la kumuuliza bibi au babu? Nani? Faster basi wazee.
Hawa na mapengo, hana mapengo. Hili sio
Hapo sasa kwenye mapengo.
yaani swala la kuoa sio la kiroho, lakini liko karibu na kiroho. Hakikisha moyo wako umekubali 100%. Watu wakisema ni mweupe sana, wewe unaona ni mzuri sana. Watu wakisema ni mwembamba sana, wewe unaona ni mnene tu. Si kama unanielewa? Uwe kinyume na yale wanayokatishia tamaa. Mimi niliambiwa huyu nimependa mke au nimependa binti ya kwao. Kwa hiyo unaambiwa chochote, unaambiwa chochote. Na usitafute mfanyakazi wala nani. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kumuoa leo mfanyakazi, kesho akafa. Halo, unamuoa leo mfanyakazi, kesho akafanya nini?
Hello. Hapa.
Akafa mwili kabisa na kazini. Kwa hiyo usifuate Mambo ya ndani ya moyo wako, yaani usifuate maneno ya watu. Halafu pili, ukiwa msichana usihangaike na kutafuta mwenye hela. Wenye hela wana viburi, utatukanwa, utaambiwa huu mlango unaufunga ulikuwa wa kwenu. Yaani utakuwa unabezwa kila siku. Hakikisha wewe unaolewa na mwanamume moyo wako umemkubali bila kujali ana kitu ama hana kitu. Yaani moja tu, umkubali tu, moyo wako umkubali tu, mengine yatafuata. Lakini ushauri wa kimwili, usiangalie sura, angalia ni mchapakazi. Sijui kama naeleweka, naona ni mtu wa kiroho, wa kijinga, whatever you may say. Yaani usiangalie kwamba huyu anacho, hapana, au huyu ni mwimbaji mzuri, hapana. Hakikisha mnaanza na mtu mnyenyekevu, lakini mwenye kuchapa kazi, sio analala kwao aje azindukie kwenu. Narudia tena, hamjanielewa. Sio kwao analala aje azindukie kwako. Hajui hata kupika, unamletea nazi anaipika ilivyo.
Unachemsha maji.
Hapana, hapana. Hajui hata kufua nguo. Niishie hapa.
Endelea kidogo. Endelea. Unanoga. Kumeanza kunoga.
Lakini ya mwisho, awe mtu anayemheshimu Mungu, atakuheshimu na wewe. Hiyo ni uhusiano ya mwisho mbaya. Usimjue kabla jua halijatokea.
Jiongeze.
Si kama mnanielewa ninasema.
Jiongeze.
Uchumba sebuleni, sio chumbani. Usimjue na asikujue. Ukiona mtu anasema kujue, anajua 10 kabla ya wewe. Sijui kama mnaipata hiyo.
Yes, mpaka.
Yaani ukitaka anakwambia haiwezekani tusubiri ndoa, huyo ni mwasherati wa watu 10 kabla ya wewe, na kamwe hatakupenda, maana atakuwa anakulinganisha na wengine. Umebaki kutoka, yaani atakudharau, maana atakuwa anakulinganisha na wengine. Kumbe wewe ulikuwa malaika, ulikuwa hujui chochote, ndio umeanzia kwake, alafu yeye anakuona bwege. Chukuaneni mabwege watupu, na kwa Mungu mtaenda salama, na njia itanyoka tu na barabara itakuwa salama. Niwatakie mema na mengine mjiongeze wenyewe,
Babu, nimesema sio swala la kiroho. Sasa kama
usiendelee kuifuata.
umeelewa, mwambie jirani yako wewe ajiongeze. Kwa hiyo maana labda utuombee au apelekeshe.
Kuomba ni kazi yangu, mimi naomba kweli.
Karibu. Karibu.
Naomba mama ataanza, alafu baadaye nitamaliza.
Karibu. Tushikane mkono watu wote tu kwa niaba ya kwamba usipate sasa picha kwamba mikono ya huyo sio ya moto ya baridi. Hata wewe tuombe.
Akawasaidie wapate ndoa zilizo sahihi. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, wape neema machoni pako, wape neema machoni pako, wape neema machoni pako, kila mmoja apate aliye sahihi. Tuzifunge ndoa zenye baraka, na wao waishi kwa baraka, na watoto wao wawalee kwa baraka zako na kwa utukufu wako. Sante Baba, kwa sababu umenisikia na utatenda hivyo kupitia jina la Yesu Bwana Mkombozi wetu. Amen.
Niwaombe fedha, nilipoulizwa nilisema ndio naficha, na sisemi uongo, lakini niwaombe ninyi msifiche. Nilificha sana jana, ila leo niko vizuri. Kwa hiyo naomba msifichane fedha, mkae vizuri na Mungu awabariki.
Asante sana. Babu, swali la kizushi. Wakati mnakaa endelee kukaa polepole. Ingekuwa wewe ndio Yusufu, alafu bibi ni Mariamu.
Hebu rudia.
Ingekuwa wewe ndio Yusufu, alafu bibi ni Mariamu.
Yesu ni wangu wa uzima wa
Kila mwenye pumzi ametukuka. Ametukuka. Tunaimba. Sikia, sikia. Ila sisikii sauti. Oh, sina ila oh, neema. Oh. Napenda hivyo sisikie. Nijalie unyenyekevu, niondolee kiburi, e Bwana, niumbie moyo safi, nikutumikie. Say, Hivi